Kevin, tumpigie makofi. Mtumishi Kevin, Bwana akubariki. Naomba tukae kwa jina la Yesu. May the Lord bless servant Kevin. Na huwa ninawaambia nyumbani kwa Mungu wafanyakazi ni wachache. So tunapopata mmoja wetu akifundisha neno na kuhimiza ni jambo lisilokuwa la kawaida. Leo nimechelewa sana na jamii wanakuja, tumekuwa na shida kubwa sana ya kuja, usafiri umekuwa duni, lakini Mungu rehema zake ni za ajabu, atatuonekania tu kwa wakati wake. Haleluya. Thank you, maana ninajua katika nyumba ya Mungu kuna wafanyakazi na hakuna jambo ambalo huwa liko na hitilafu kwa kuwa mtumishi wa Mungu hayuko ama amechelewa kiasi. May the Lord bless you so much. Others are coming, tunawaombea rehema za usafiri, wanakuja, wako njiani, imebidi tugawane hivyo ili tusichelewe wote kwa jina la Yesu. Otherwise, thank you so much kwa nimesikia mkinena kuhusu yale imefaidika nayo kuhusu imani, na watumishi wa Mungu huwa mnabarikiwa, mnafaidika, si mnasikia mnakuwa kiroho. Yeah, it's very important, very important. Wiki iliyopita tulikuwa tunajifundisha kuhusu mashaka katika imani. Mashaka katika imani, na katika hiyo topic tumepatia subtopic kidogo. Mashaka katika imani hasa huwa mashaka kuhusu nini? That is the question. Kwa sababu tangu tulipoanza kama miezi miwili inapita, our main topic has been kama vile mwalimu amefundisha kuhusu imani, kwamba without faith it is not possible to please God. Si ni kweli? Tukaquote Hebrews 11:6. Number 2, tukasema it is important to learn about faith reason, kwa sababu we walk by faith, not by sight. 2 Corinthians 5:7. That is the objective ya what we are learning. Okay? So tukasema the biggest hindrance ya faith, without lazima uamini as you have come to church now kwamba Yesu yuko pamoja na sisi. Amen. Please don't doubt that. The Lord is together with whoever comes to worship him. You have to believe it. Regardless of the weather patterns, whether it is cold or hot, ama kunanyesha, we have to believe the Lord is together with us. Wherever unaomba, amini kwamba Mungu yupo na anakusikia. Now, tukasema donda sugu la imani ni mashaka, ndio doubt. Na tukasisitiza hivi kwamba doubt ni jambo baya sana, kwa sababu imagine you can walk with God miaka mingi na ukipitia mambo mazito, but as long as doubt itakuwa ndani yako, all your prayers shall be in vain. Your commitment to God shall be in vain. Can you imagine that? Na tuliposoma James chapter 1 verse 8, ati mtu mwenye nia mbili asidhani atapata, mtu mwenye mashaka aliye na nia mbili asidhani atapata chochote kutoka kwa Mungu. Hilo ni jambo ambalo hakika linashtua sana. Eti a person who is double-minded ni kama mawimbi yanayotoswa ya bahari yanayotoswa na upepo hapa na pale, na hawezi pata chochote. Imagine, hawezi pata chochote kutoka kwa Mungu. So unaona, it's a very serious thing. The Lord is declaring whoever has doubt can never receive anything. Can never receive anything. Na imagine yale mahitaji tuko nayo. Si unajua yale mahitaji hata wewe mwenyewe uko nayo. Financial, one of them ambayo ni major inasumbua watu, financial need. Imagine tukiombea finances, na as long as we have doubt, that prayer the Lord cannot hear. Imagine tukiombea mtu uponyaji wa miili yetu na uponyaji wa roho zetu na uponyaji wa jamii zetu, Na uponyaji wa waume wetu na wake zetu. Regardless however we have fasted and prayed, the Lord cannot hear as long as we have doubt in our prayer. That is how serious doubt is. Okay? That's how serious doubt is. Never doubt Christ. Never doubt concerning Christ. Amen. So we have also said doubt, whatever doubt inasababisha fear. Inasababisha fear. You just fear for nothing, especially fear to die, fear of death. Okay? Fear of what? Fear of death. Doubt inasababisha the fear of death. Na inatokana na yale basing imani yetu kwa sababu ya yale tunayoyaona, circumstances of life. Never base your faith upon what you see with your naked eye. Usiweke imani yako kwa yale yanayoonekana kwa macho. Now, ili nisiende sana, wiki iliyopita tulisoma Marko sura ya 6 na tukaanza mstari wa kwanza hadi wa 6. If you may remember, Marko sura ya 6 mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita. Na katika yale tuliyojifundisha wiki iliyopita tulipata kuona kwamba watu waliomzoea Yesu na wakajua mahali alikozaliwa na vile alivyolelewa, na wakagundua kazi anayofanya ni kazi ya useremala, na wakagundua kwamba ako na ndugu zake, mmoja anaitwa Yohana na mwingine anaitwa Josesi na mwingine na maumbu zake. Kwa sababu ya kujua jinsi mahali Yesu alikuwa anaishi, that familiarity iliwazuia wasiamini Mungu. Do you remember that? Yeah. Hebu tusome verse 6, Mark chapter 6 verse 6. Hiyo moja kwanza. Then we take it from there. Mark chapter 6 verse 6. Katika somo letu la leo tutarudi mahali tulisoma katika John chapter number 7, but we want to start from where we left, Mark chapter 6 verse 6. Nitajaribu kuwa brief maana ndugu Kevin ametanguliza vizuri na ameendelea vizuri na amekuwa katika mada kabisa. Marko sura ya 6 na mstari ule wa 6. Mark chapter 6 verse 6.
Marko 6 kuanzia mstari wa 6. Akastaajabu kwa sababu ya kutokuamini kwao.
Anza mstari wa 5 alafu umalize. Anza mstari wa 4, wa 4, wa 4, 5, 6.
Mstari wa 4 unasema, Yesu akawaambia, nabii hakosi heshima isipokuwa katika nchi yake mwenyewe na kwa jamaa zake na nyumbani mwake.
Si hiyo tuliona? Nabii hakosangi nini? Nabii huheshimiwa sana. Mtu anayetabiri kuhusu maisha yako huheshimiwa sana. Mahali tu apate heshima ni mahali patatu. Nabii hakosi heshima isipokuwa katika nchi yake mwenyewe. Hapati heshima kwa nchi na kwa jamaa yake mwenyewe, family, na tena kwa nyumba yake mwenyewe, nuclear family. Amen. Wacha tusiendelee hapo sana, but that is a scripture. Kwa sababu hapewi heshima juu ile uzoefu. We have been used to this person, we know everything about him. He's a good man, lakini we would prefer another person. Now mstari wa 5.
Mstari wa 5. Wala hakuweza kufanya miujiza wowote huko isipokuwa aliweka mikono yake juu ya wagonjwa wachache.
Kwa sababu akawaponya. Kwa sababu ya kutoheshimiwa mtumishi wa Mungu, Yesu akiwa katika Nazareti hakufanya miujiza mingi. Si kwamba hakutaka kufanya miujiza mingi, lakini condition ya roho za watu ilimzuia kutofanya miujiza mingi. Sema condition of the heart. Sema condition of the heart. Hebu jiulize hivi as we continue. Jana nilituma kitu kwa, sijui kama disciples waliona, kuna kitu nilituma kwa discipleship class. Tunakuanga na mtandao. Na dada hapo, kuna dada hapo anahubiri mafundisho ambayo ninayapenda sana. Anasema hivi, na nitajaribu kumnukuu: uzima wa milele inapatikana wakati tu mtu anapompokea Yesu. Okay? Ukimpokea Yesu, condition ya roho yako, condition ya roho, vile ulivyo sasa, roho yako ukishampokea Yesu, ukifunga haya macho, yaani ufe na uzikwe kwenye kaburi na watu waomboleze sana. Condition of your heart, wakati macho yako unafunga, itakukubalia uishi milele, kwa sababu umefunga macho yako mara ya mwisho kama una uzima ndani yako. Praise the name of Jesus. Umefunga macho yako kama una uzima ndani ya. On the flip side, ukifunga macho yako kama hujamkiri Yesu kama Mwokozi wa moyo wako, unatembea ukiwa mfu tayari, unatembea ukiwa mfu na umekufa bila Yesu. Na ndio somo letu la leo. Ulikuwa na nia ya kutaka Yesu, lakini umefunga macho kama Yesu, kama condition of your heart is dead towards God. The condition of your heart is dead towards God and you have closed your eyes. Na watu waomboleza na uzikwe. Unfortunately, we have lost you, not only kwa kukuona, but you are eternally lost. That is how serious mambo ya wokovu inakuanga very serious. Hallelujah. So tunapowarai watu, please tumia muda wako vizuri, tutumie muda wetu vizuri. Mtu asife katika dhambi zake. Ni jambo la kuwarai watu na ni jambo la haraka. What is the condition of your heart at any given time? At any given time, jiulize, nikifumaniwa na Yesu leo, what is the condition of my heart? Watu watajaribu kuweka tu eulogy urembo, haukuwa na uhusiano na Mungu. Wanajaribu kuweka urembo katika eulogy. Oh, mtu huyu alienda kanisani. Aha. Oh, mtu huyu alibatizwa akiwa mtoto. Aha. Oh, mtu huyu alikuwa na jina la ubatizo. Aha. Oh, mtu huyu alipokea kipaimara. Aha. Alibatizwa. Aha. Watajaribu katika ile eulogy ili kufurahisha wale waliofiwa. But neno la Mungu linasema Roho wa Mungu hutoa ushuhuda na roho zetu sisi wenyewe kwamba sisi tu wana wa Mungu. Your spirit can say if you are born again. Hallelujah. Your human spirit, the spirit of man that is in him, anazatoa ushuhuda kusema hakika Roho wa Mungu anashuhudia pamoja na roho ya mwanadamu kwamba sisi tu wana wa Mungu. Ninanukuu Romans chapter 8 ile verse 16. Hallelujah. So condition ya watu wale walikuwa Nazareth wakati Yesu alikuwa anahubiri haingekubalia Yesu, japokuwa Yesu ni mwenye ukuu na mamlaka na nguvu, haingekubalia Yesu kufanya miujiza kwa sababu condition ya roho zao ilimzuia kufanya miujiza. Walikuwa roho zao zimekauka na wako na roho ya mashaka na kutoamini. So hata angelitamani kufanya mambo mengi asingeliweza, maana the condition of the heart ilizuia Yesu kutofanya muujiza wowote.
Isipokuwa kwa watu wachache walioamini, aliwawekelea mikono akawaponya wachache tu. Haleluya. Kwa kanisa kama hili, mahali hapa tumekuja kuabudu, rafiki zangu, tunaweza mzuia Bwana kulingana na mindset ama vile ambavyo tumefocus mawazo yetu, condition ya roho zetu izuie Bwana kutofanya kazi kama jinsi angelitaka kufanya. Tusipokuja kanisani na roho iliyo na utupu kama karatasi isiyoandikwa chochote, tuseme Bwana, tumekuja tukiwa tupu, tujaze tu, sisi ni wahitaji, tujaze tu. Imeandikwa hivi, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa Mungu ni Matthew chapter 5, is it verse 5? Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa Mungu ni wa? Kuwa maskini wa roho ni kuwa, oh, ninakuhitaji Lord, mimi ninakuhitaji. Ndiyo nina pesa, ndiyo nina gari, ndiyo nina majumba makubwa, ndiyo nina jamii nzuri, lakini Yesu ninakuhitaji. Mwimbaji mmoja wa kitambo aliimba, nina haja nawe mweza yote, ni wako kabisa siku zote. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi na kujia. Nina haja nawe, nifundishe, maisha ni bure siku zote. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi na kuji. The writer of that hymnal song was so passionate about Christ, akajua I can do nothing without Jesus. Hiyo ndio inaitwa kuwa maskini wa roho. Kuwa maskini wa nani? That at any given time the condition of your heart, sema condition of my heart, sema condition of my heart, iwe na ile Baba ninakuhitaji, Baba ninakuhitaji, Baba mimi ni maskini katika neno lako, ninakuhitaji, I need more of you, I need more of you. Mimi ninakuhitaji kama jinsi watoto hawa ninaona wadogo wanahitaji mama awakumbatie, awavishe mavazi ya kusikia joto, awapatie lishe, wapate chakula. They need the mom. They need mtoto kuwa, we need Jesus like little children depend on their moms. Hallelujah. So katika hiyo Mark chapter 6 verse 1 through 6, kwa sababu ya condition ya roho za watu wale ambao Yesu alikuja kwao zilikuwa ngumu, there is nothing much the Lord would have done in as much as he is the Lord of all. So hata katika nyumba ya Mungu, if we set our minds katika kutokuwa maskini wa roho, hata kama Mungu anataka kututendea mambo makuu, tunaweza mzuia bila sisi kujua kutenda yale ambayo angelitaka kutenda. Maana our hearts are conditioned not to hear the word. Hallelujah. Jana nilikuwa mahali kwa mkutano Uhuru Park. Kulikuwa na mkutano, conference ya viongozi na watumishi wa Mungu, na nilikuwa nabarikiwa, nashindwa kujizuia kwa sababu ya yale yanahubiriwa pale. Lakini mbele yangu kulikuwa na mama, tangu niingie tu hapo amelala, amelala. Watu wanasimama wanapiga haleluya, wanashindwa kujizuia. Amelala karibu anaanguka na kiti.
I was wondering how do you remember tukisoma Mark chapter 4 verse 40? Do you remember the two questions? Who can remember the two questions? Mark chapter 4 verse 40. Yesu anauliza wanafunzi, where is your what? Where is your wapi imani yenu? How is it you do not have, how is it? How is it I have walked together with you? Inakuwaje kwamba mnakosa imani? So sikutaka kumhukumu, lakini ninashindwa. Hata kwa hii maneno inafanya wengine walie kwa hii crusade. Wengine wanashindwa kujizuia, wengine wanasikia kutubu. How is it? Nini kimeleta huyu dada yetu hapa? Kabisa unaona amelemewa kabisa, kabisa ni kuanguka na anguka. Ili nikera, yani nilikuwa nasikia kama ninaweza mgonga, mimi nasikia sasa wewe ama toka nje ukalale na huko. Sijui naweza compare na nini. Amen. Ni kama unaona, ni kama mahali kuna karamu, kuna karamu nzuri, karamu imeandaliwa, kuna mapochopocho ya vyakula, tukianzia na wali, kuku, nyama ya mbuzi, nini nini, samaki, lakini mwingine anang'ang'ana na githeri ya chumvi na hataki kusumbuliwa na mtu. Mwingine naye, unajua, mwingine ako na unaona kwa hiyo hema kubwa watu wote wako hapo wanalishwa chakula. Mwingine ameamua sitaki maneno ya kulishwa, ako na ka microphone kake kando pale anahubiri. The same same ground. Anyway. The point is this. Sijui kama mnapata point. The condition of what? Condition ya at any, it's not about church. Wacha mambo ya church, mambo ya church thing. It's not about mambo ya church. What is the condition of your heart at any given time? If the Lord will say, ninataka hii soul yako leo. I want your soul. Kwa sababu Biblia inasema Ezekiel 18:4, nafsi zote ni zangu, roho zote ni zangu, asema Bwana. Roho itendayo dhambi ndiyo itakayoangamia. Akisema leo hii roho ya huyu mtu naitaka, what is the condition of your heart today? Now, now, now. So unbelief, unaweza kaa kwa kiti kama yule mama nimeona, kwa sababu alikuwa condition ya roho yake. Hata kama kuna hubiriwa nini, mimi sitasikia. Kwanza nitajiseti vizuri na niweke kiti, niweke hivi, ninalala. If you condition your heart not to hear, you shall not hear. So Mungu angetaka kutenda miujiza, aponye watu, afungue vidonda ndani ya roho za watu, aweke watu huru, lakini kwa sababu ya how you are receiving the word na umeweka roadblock kwa roho, you shall not receive. So you shall hear mtu mgeni anakuja anasema, mimi nilikuja kwa hiyo church nikabarikiwa, na ni mgeni. But mwenye nyumba anashindwa alibarikiwa na nini? Kwa sababu ya ile familiarity, ule uzoefu. Haleluya. Mgeni alikuja akasema, hiyo neno linahubiriwa ni mimi, ni langu, na Bwana ninatubu, na Bwana nikumbuke, nimejiachilia. Bwana nimetubu. Hii neno ikanibariki na ikatenda kazi. So hebu soma mstari wa 6 hiyo Mark chapter 6. Aha. Kwa sababu hawakuamini, anzia 5 na 6. Aha. Soma tu. Mark chapter 6 verse 5 and 6.
Nasema mstari wa 5. Wala hakuweza kufanya muujiza wowote huko isipokuwa aliweka mikono yake juu ya wagonjwa wachache.
Nimewaambia kwa nini hakuweza kufanya miujiza mingi huko, kwa sababu ya okay. Si nimesema tu saa hii. Si nimesema tu saa hii. So kuna neno nimewaambia mpaka mrudie na mkarudia. So if you set your heart not to understand, you shall not understand.
Kwa nini hakufanya miujiza? Kwa sababu the conditions of the heart of the people was not ready to receive. Kwa kutoamini, as one of us is saying. Condition ya hati ya watu ilikuwa, mimi kutahubiriwa na huyo pastor, lakini mimi roho yangu haiko hapo. Amen. Atahubiri lakini roho yangu haiko wapi? That is the condition umejiwekea. You shall not hear. However this man is preaching, however this lady is preaching, however huyu mtoto anashuhudia, I will not hear. Na you have decided it in your heart. Na kwa sababu hakuna mtu anaweza chunguza roho yako, ni wewe tu. You have known how the condition of your heart is. But mstari wa 6, sasa kwa sababu ya hivyo, what is the Lord saying?
Mstari wa 6. Akastaajabu kwa sababu ya kutokuamini kwao.
Akastaajabu kwa sababu ya kutokuamini. So kutokuamini, sema kutokuamini. Sema unbelief. Sema unbelief. Unajua, let me jaribu kuclarify unbelief ni nini, eh? Kuna unbelieving na unbelief. Unbelief. Unbelief hiyo inaisha na F, na kuna unbelieve inaisha na VE. Tukienda kuhubiria watu pale wasiookoka, watu wa mataifa, wakose kuamini, tunaweza sema they have unbelief. They have unbelief. Kwa sababu wako na ile tulisema it is a faithless what? Generation. Faithless what? So they have unbelief kwa sababu they are a faithless, hawana imani yoyote hata kale kadogo. Are we together, my people? But wakati watu wa Mungu kama wewe na mimi tunasikia neno la Mungu na tunaweka breki, tunaweka roadblock, hata huyu pastor akihubiri mimi siko hapo. Hiyo ndio kitu inaitwa nini? What? Unbelief. Sema unbelief. It is not as if you are not born again. It is not as if you are not a believer. You are a believer, but you have conditioned your heart not to believe. Na hapo ndipo shida iko. So, si kwamba hawa watu hawakujua kwamba huyu hajatokana na Mungu. Hii miujiza anayofanya hakuna awezaye kufanya isipokuwa Mungu yuko ndani yake. Si kwamba hawakujua hivyo, but wakasema kwa sababu tunajua anafanya kazi ya mbao, kwa sababu tunajua ndugu zake na dada zake na tunajua mahali hata nyumba anakokaa, sisi hatutaamini. We have conditioned our hearts not to believe. The Lord is calling it unbelief. Umeona tofauti ya hizo mambo mawili? Unbelief ni are the people of God who are in the church, but they have patterned their hearts not to believe in as much as wamesikia. It is called the spirit of doubt, ambayo leo tunajifundisha inaitwa unbelief. So mambo mawili hushangaza Yesu, moja ni unbelief. Sema unbelief. Inashangaza Yesu sana. Another thing niliwafundisha last week inashangaza Yesu. The opposite of unbelief. Hushangaza Yesu sana. We said that. Did we? See, we said. On one side, yes, Janet? Yes? Faithlessness ndio unbelief. Si ni kweli? Faithlessness ndio inashangaza Yesu sa? And now, what is the opposite of unbelief ama faithlessness? Ambayo inafurahisha Mungu. Great faith. Tuwachangie wote makofi. Hallelujah. So great faith inashangaza Yesu mpaka anasema sijawahi ona imani kama hii Uyahudi yote. Sijawahi ona imani kama hii. Inashangaza Yesu sana. But on the other side, sawa na hiyo Mark chapter 6 verse 6, faithlessness ama kutoamini pia inashangaza Yesu sana. So where is your, kwa hizo mbili, where are you? What is the condition of your heart? Are you one who is not believing or one who has great faith? Do you have great faith? So what is the characteristic of great faith?
Tabia moja ya great faith ni nini? Kwamba great faith tabia yake moja, kama wewe unasema you are a person of great faith, what is one characteristic ama tabia moja ya great faith? Kevin?
Haina mashaka.
Haina mashaka ndani ya. Tuchangie brother Kevin makofi. Hallelujah. Great faith haina nini? Ukisikia mtu ako na imani kubwa, hata ukimwambia saa hii mikate itamwagika hapa, atasema I believe. Hataki kujua italetwa na lori ya Broadways ama Elliot. Huyo ni mtu wa imani kubwa. Amen. Ukimwambia by leo jioni utakuwa na shilingi 10,000 kwa mfuko, anasema amen. Hataki kusema kuanza kusema na itatokana na nini, na itatokana na nina ile kazi inafanya. Hata chukua kalamu aanze kuhesabu. Huyo ni mtu ambaye ana imani kuu. Na watu wote wana imani kubwa ni wale waliosema, Bwana Yesu, niko na mtu mgonjwa, hauhitaji kuja kumwombea, omba tu ulipo na maombi yako itafika. Mwanamke yule Mkananayo na yule askari akida, mfano wa great faith. Hallelujah. Now, the opposite of great faith is faithlessness. But pamoja na faithlessness kuna faith ingine tuliongea kuhusu. Kulikuwa tatu. Faithlessness, great faith, na ya tatu small. Ya tatu ni small, ambayo kwa jina jingine inaitwa nini? Mustard seed, ama imani iliyo ndogo, mfano wa chembe ya haradali. Hiyo imani ni mbaya ama ni nzuri? Ina ubaya wote? Hiyo imani ndogo inaweza songesha milima? Hebu nione mikono. Imani ndogo inaweza songesha milima? Ninaona wengine wako na mashaka na hiyo swali. Imani ndogo inaweza songesha milima? Hallelujah. Luke chapter 10 verse 17. Naona watu wako na mashaka na hiyo. Luke chapter 10. I think it's Luke chapter 10. 17, sorry. Luke chapter 17. Verse 5. Verse 5. Luke 17:5. Luke chapter 17, verse 5. Do not doubt about little faith. Please let us read Luke chapter 17, verse 5.
Luka 17 kuanzia mstari wa 5. Biblia inasema, mitume wakamwambia Bwana,
Mitume wakamwambia nani? Wakamwambia aje? Tusikie vile walivyomwambia.
Tuongezee imani.
Tuongezee nini? Nikawaambia ukisema uongezewe ni kusema ulikuwa na kitu, sio? Ni kama mtu aseme niongezee chakula, ni kwa sababu ulikuwa na chakula tayari, sasa unasema hukushiba niongezee. Ama nichomee hii chai, baridi ni nyingi, kwa sababu niko na chai nilikuwa nayo lakini imepoa, niongezee chai. Huwezi ongezewa kile usichokuwa nacho. So mitume hapo wanasema tuongezee nini?
Imani.
In fact, wanataka kuimply as if wako na imani, wanataka tu kuongezewa ikuwe kubwa. But Yesu kwa hekima anajibu, anawaambia nini?
Mstari wa 6.
Aha.
Bwana akasema,
Bwana akasema,
kama mngekuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali,
kama mngekuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali, mustard seed faith, yani kaimani kadogo. Aha.
Mngeuambia mkuyu huu,
mngeambia mkuyu huu
ng'oka,
ng'oka,
ukapandwe baharini,
ukapandwe baharini,
nao ungewatii.
Nao ungewatii. Are we together? So imani ndogo. Kwa hivyo, in other words, Yesu anawaambia nini kwa njia nzuri isiyokuwa ya kuwachomea? Kama mngekuwa na imani ndogo, hawa jamaa wanasema tuongezee imani. Yesu anawaambia kama mngelikuwa na imani ndogo, kama mfano wa chembe ya haradali. In other words, Yesu anawaambia nini na njia ya na lugha safi tu ya kutowaaibisha? Anawaambia nini kwa njia nzuri, kwa njia tofauti? Hawana nini? Yeah. The point is hamna chochote. In fact, mko katika hatari ya faithlessness. Ile faithless generation. Niko na ninyi lakini mko kama wale wa jamaa wa kule nje. So unajua Yesu ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. So akikemea watu wake kuna vile anawakemeanga na njia ya upole. Hawaambii, nakwambia huna imani, unasikia? Thomas hauna imani? Thomas, Petro, hauna imani we? Anawaambia na njia the same statement with power, authority, but with a gentle voice. Hallelujah. Yeah. Ukijua vile Yesu huongea, utashtuka. Yesu, Mungu yule alitetemesha Sinai, mlima Sinai, kukatoka moto. Wakati Waisraeli walisema tunataka kumuona Mungu yule tunamuombanga na huwa tumuoni. Yule Mungu alitetemesha Sinai, kukatoka mvuke wa moto na moshi na sauti ya parapanda ikalia kwa mgurumo usiomalizika. Watu wakaogopa sana, wakasema please Mungu, tutaki kusikia hii mambo tena. Wacha Musa anene kwa niaba yetu. The same Mungu ananena na sisi leo through his son with power and authority and trembling na earthquake, but with a very gentle voice. With a very gentle voice. Usiposhika voice ya Mungu utaona ni kama hajakuongelesha. But ile mtetemeko ya Sinai ndio hiyo anaongea nayo with a very gentle what? Hallelujah. So anapoambia watu wake kwamba kama mngelikuwa na imani ndogo, anawaambia tu in another way, the diplomacy with a gentle rebuke. In other words, nyinyi ni faithless, you have nothing. Kwa sababu if you have little tu, mungeambia mti huu wa mkuyu ng'oka ukajitose baharini, nao ungefanya nini? So imani ndogo inafanya kazi, iko na power. Yeah. Nani washaiona kwa kware wakichimba kware? Wale waliwahi ona kware, kuna kitu kinaitwa dynamite. Sema dynamite. Dynamite ni kama mfano wa kabomu, bomu tu. We imefungwa hivi, imefungwa hivi, imefungwa, alafu inawekelewa, inasetiwa mahali mawe ziko, wanaitega, alafu watu wote wanakuwa mbali, wanailipua, alafu sasa hiyo mawe inarushwa juu. Kazi ya wale mafundi sasa ni zile vifusi vya mawe wanaenda kuzinyoosha, wanaweka shape. Kazi kubwa ililipuliwa na ile dynamite, ile bomu ya kware. Sasa imani ndogo inafanya kazi kama ile dynamite. Imani ndogo ulio nayo usichezee. Problem ulio nayo, hata hiyo ndogo ulio nayo, you doubt it. Uko na mashaka kama you have it. So the problem ya imani ndogo ni moja, niliwaambia ni nini? In as much as powerful it's a dynamite, what is the problem of little faith? Somebody? Only one who hears what I say. Dada Janet hears me very well, yes? Yes, tumpigie dada yetu makofi. If you purpose to hear, you shall hear. Imani ndogo hushambuliwa haraka na nini? Yuko kama katoto kadogo hushambuliwa na magonjwa haraka kuliko mtu mzima. Ni powerful, lakini mtu mwenye mashaka dogo anaweza fanya miujiza hapa saa hii, lakini ikifika pale anauliza nitaenda kukula nini, mwenye alikuwa anafanya miujiza. Na ametoka kufanya muujiza hapa saa hii. So the problem of little faith, it is vulnerable to the spirit of doubt, in as much as it is powerful, just like a dynamite is. But great faith has no that problem ya kuwa na doubt. Are we following? So kile kilifanya Yesu asifanye miujiza mingi Nazareti ni kwamba Mioyo ya watu ilikuwa imejaa doubt, na mahali doubt iko, no miracle, no sign, no wonders can be manifested. Mahali kuna mashaka, mtu amejifunga mwenyewe. Haleluya. Twende kwa sababu ya muda wetu. Hebu twende mahali tulisoma John chapter number 7. Enda kwa John chapter number 7. I want to just say a thing or two because of the purpose of time, kwa sababu tulisoma mahali pale na tukasoma last week hiyo Mark chapter 6. Wakati Yesu alikuwa hapa duniani, the biggest problem of doubt. What is the doubt itself? Somebody, what did we say is the doubt itself? Tunaposema mashaka, mashaka ni inakaa neno pana, kutoamini, sio? Inakaa tu neno moja pana sana, kuto nini? Kutoamini. But kutoamini nini? Let us be very specific. Kutoamini nini? If somebody may answer that, nitajua he's a very good listener. Ni kutoamini nini? What are we doubt? What is the doubt about? It's not just doubting. What is the doubt about? I see the hand of Janet. I see the hand of Hilda. What is the doubt about? Amen. Tumpigie our sister makofi. Mumesikia? Amesema aje? What is the doubt about? I don't hear you, wapendwa. What is the doubt about? In as much as hiyo inakaa very simple, hata mtoto wa PP1 anajua Jesus the Son of God, that is where the contention is. Hapo ndipo shida iko, kwamba Jesus is the Christ. Amen. Hapo ndipo the doubt imebebwa na hiyo statement. Wachana na hizo mambo zingine. Wachana na hizo mambo zingine. Wachana na hizo mambo zingine. Doubt imebebwa na hiyo statement kwamba Jesus is the Christ. What is the meaning of the Christ? The Christ. Christ. Christ maana yake ni mpakwa mafuta. Good. Mpakwa kwa jina la Kiebrania ama la Kiyahudi, Kiisraeli tunasema Christ, which is the other name for saying Christ? Watoto wa Mungu. See, we say that those things. Yeah, sijasikia boy child, hakuna yule anakumbuka hata moja. Ndugu Kim, ulikuwa hapa? Hukukuwa? Aisha hukukuwa? George hukukuwa? A good teacher must interrogate wanafunzi kama wanashika. Hallelujah. Tony, mshawaisikia jina Mesia? Nani ashaisikia jina Mesaya? Mshawaisikia? Kama hujawahi sikia, now sikia for the first time. Kuna jina inaitwa Mesaya, maana yake ni mpakwa nini? Mafuta. Mesaya. Na tuna nyimbo nyingi si uimba za hiyo Mesaya. Messiah means the only one that can take away the issue of sin. Yeye peke yake ambao ni dawa ya makosa na dhambi, anaitwa Masihi, kwa jina lingine ndiye Kristo. In bracket, Kristo ndiyo Masihi kwa Kiswahili, Kiingereza Mesia. Amen. So what is the meaning of the name Jesus? Jesus is, name ya Jesus, meaning ya Jesus ni Savior. Jesus is, utamuita jina lake Yesu, maana yake ni mwokozi wa ulimwengu. Jesus means, Christ means Messiah or anointed one. Anointed. Tunaposema mpakwa mafuta tukasema sio yule aliyepakwa mafuta ya baby care, Vaseline, palm olive oil. No.
Ni yule ambaye kichwa chake kimepewa mamlaka na uweza. Ni yeye tu awezaye kuondoa ugonjwa wa saratani ya dhambi ndani ya mioyo ya wanadamu wote. Amen. Do you know why the Lord is the Messiah? Hebrews chapter 7 verse 26. Hebrews chapter 7 verse 26. Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake ye. Twaimba utukufu una damu yake Yesu, milele twaisifu hiyo damu yake ye. Imba hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake. Amen. Hiyo wimbo inasema hakuna dawa nyingi ya kuondoa shida ya moyo wa mwanadamu dhambi ila damu ya nani? That's why Yesu anaitwa Masihi, mpakwa mafuta, ambaye ni yeye daktari wa dhambi mmoja tu, Yesu. Hebrews chapter 7 verse 26. Aha.
Waibrania 7 kuanzia mstari wa 26. Biblia inasema maana ilitupasa sisi tuwe na kuhani mkuu wa namna hii aliye mtakatifu,
Tulipaswa sisi kuwa na kuhani mkuu wa namna hii aliye mtakatifu,
asiyekuwa na uovu,
asiyekuwa na uovu. Mnaona hayo mambo? Aliye mtakatifu, asiyekuwa na uovu. Aha.
asiyekuwa na waha lolote,
Asiyekuwa na waa. What is the meaning of waa? Doa, uchafu. Asiyekuwa na waa. Waa ni doti ya uchafu. Asiyekuwa na waa yoyote. Niwaulizeni swali. Bi harusi akivaa ile neti yake ya harusi ina shine white, brilliant white, lakini kwa bahati mbaya kuwe na rangi kidogo tu nyeusi ama nyekundu ama yote ile kwa ile nguo, japokuwa ni ya bei kali namna gani, ataendelea na hiyo harusi na hiyo nguo kweli? Uliza. Si heri hiyo nguo? Unajua uzuri wa harusi ni wa bi harusi, sio? Bi harusi na bwana harusi, uzuri wa harusi sana focus si mzee, mzee na suti yake sawa, lakini focus ni yule dada, si ni kweli? Focus ya harusi, mzee na suti yake, avae suti kubwa ama ndogo, fitting, that's good, powerful. But focus ya kila mtu ambaye hata pasa usema kwa heshima ya bi harusi watu wote wafanya nini? Ushasikia tukiambiwa kwa harusi ya bwana, kwa heshima ya bwana harusi, kwa heshima ya huyu msichana watu wote wafanye nini? Watu wanasimama ndio wanaweka wimbo, wanaingia, si ni kweli? Macho yote ni kwa nani? Kwanza mzee huwa amekaa kwa kiti analetewa, sio? So akiwa ndio focus ya hiyo siku, akiwa anajua hii nguo yake kuna mahali kuna doa, atakuwa na amani kweli? Brilliant white. So bi harusi wetu Kristo, Biblia imesema pale, ambaye hana doa, hana lawama. Endelea kusoma.
Aliyetengwa na wakosaji,
Aliyetengwa na wakosaji, aliyetengwa, hajawahi kuwa miongoni mwa wakosaji. Aha.
Aliyekuwa juu kuliko mbingu,
Aliyekuwa juu kuliko mbingu. That is the only Christ, the only one who can redeem the heart of a man. Praise the name of our Lord Jesus Christ. My people, there is no other way of salvation. Sio Hare Krishna, wale wanapeana misaada ya unga, ya ngano na mchele.
Hata wakifanya hivyo hawamtambui Yesu. Sio njia ya manabii wengine, sio njia ya kuwa watu wazuri. The only way out of your trouble, of my trouble, eternal trouble, is Jesus in our hearts. Praise the name of the Lord. Now, tuende pale kwa John chapter number 7, mahali nimesema tuangalie. As we come to the conclusion of what our brother alianzisha. So, kile ambacho shetani hufanya, alifanya siku za Yesu akiwa hapa duniani na anafanya leo. Mnajua ni nini shetani anafanya leo na alifanya siku za Yesu? Niwaambie moja, ni watu wawe na mashaka kwamba Yesu ndiye Kristo. Yesu ndiye nani? Mnajua jina Yesu, watu wengine waliitwa hilo jina pia. Si Yesu hakuwa Yesu tu ndiye ako na hiyo jina. Kuna jamaa katika kitabu cha Matendo ya Mitume alikuwa anajiita Bar Jesus. Bar what? Bar Jesus. Na kuna Yesu mwingine anaitwa Yesu wa Yusto. Yesu wa wapi? Na kuna mchezaji mpira wa leo, si kuna mchezaji mpira anaitwa Yesu. Si kunaye? Sasa jiulize wewe ni wa Yesu gani? Maana jina Yesu liko na watu kadhaa, wapendwa. Haleluya. So nilisema hivi, pamoja na kumjua Yesu kama mwana wa Mungu ni ya muhimu sana, kama vile dada Hilda amesema, tatizo kubwa ni watu kuwa na mashaka kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na ndiye Kristo. Sema Kristo. Unaona kuna Yesu na ndani ya Yesu kuna Kristo pia. Kuna majina mawili ndani ya Yesu. Mwokozi ndio Yesu na mpakwa mafuta ndio Kristo. Mwokozi mpakwa mafuta, ama Mwokozi mteule tu, the only one. So watu wengi walijua Jesus the carpenter, Jesus the son of Joseph, so to say, kwa sababu alilelewa na huyo mzee. Jesus alikuwa na ndugu zake, tumesoma katika Marko, na maumbu zake, dada zake. Walimuona akipiga randa mbao, so wakamzoea. Lakini wengi hawakumjua Yesu kama Kristo. Na hapo ndipo shida, shetani amemake sure ujuane na Yesu kama Yesu, usijuane na Yesu kama Kristo. Kwa sababu ukijua Yesu kama Kristo, utamwamini yeye tu ataweza kutoa saratani ya dhambi ndani ya moyo wangu na moyo wako. Na hapo shetani asingelitaka, anataka just know Jesus, Jesus. Everybody Kenya anajuanga Jesus is there. Hakuna mtu ana shida na hiyo jina. Nobody. Hata walevi, waganga wa kienyeji, wapiga ramli, wote, they don't have a problem with Jesus. They have a problem that Jesus may be the Christ. Kama una habari. Hapo ndipo siri iko. Kwa sababu ukisema Jesus is the Christ, you also say just that Jesus is the Lord. Sema the Lord. Sema the Lord. The Lord means the boss, the big man, the master. Na watu wataki Yesu akuwe master, wanataka abaki akipiga randa mba. Jesus apiga randa mbao. Is that the master? No. Anakata so, anapiga so, kata, kata. Naona wale mafundi anapiga chisel kutoboa na kupiga misumari. Saa zingine amejigonga anajiweka elastoplast. He can never be the master. He can remain to be Jesus, but not the master. That's why Romans chapter 10 verse 9 says, kwa sababu ukimkiri Yesu kwamba ni Bwana, ukimkiri Yesu kwamba ni Bwana, si ukimkiri Yesu. Hallelujah. Hey, soma hiyo Romans chapter 10, 10, tu, weka kidole kwa hiyo John chapter 7. John chapter, hiyo Romans chapter 10 verse 9. Verse 9.
Sio kumkiri Yesu kwamba ni Yesu. Kuna tofauti. Kila mtu Kenya, wanasiasa, Mwathani agocwo, hiyo wanasemanga nini, but many do not believe that Jesus is the Christ.
Warumi 10 mstari wa 9. Biblia inasema kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni
Enda taratibu brother Kevin. Rudia tena, kwa sababu
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana.
Ni Bwana. Ni Bwana. Unaona imeandikwa na capital letter B na capital letter O. Umkiri kwamba ni sisi nakiri Yesu, lakini Yesu hajakuwa Bwana. Bwana means mtawala. Bwana means yeye ndiye na boss wako, master. Akisema kitu unamwambia yes sir. Kimbia, kaa, kula, simama, omba, tafakari, soma neno. Huyo ndio Bwana ambaye watu hawataki, but watu wanataka Jesus, Jesus, Jesus. Wapiga kuangalia mbao kama iko straight na kupiga nini. Huyo ndio Yesu. Watu wana shida na huyo, but Christ ambao ni the Lord. Kwa sababu ukimkiri Yesu kuwa
Bwana
kwa kinywa cha
kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako
na kuamini moyoni mwako
ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu,
ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, Utaokoka.
okoka.
Hapo ndipo wokovu huwa iko. Uamini Yesu kuwa ni Bwana na ukiri, uamini na ukiri. Wale watu wanatoka ushago na umeamini Yesu, wacha kutuambia vile umetoka ushago vizuri, umekuja vizuri. Tuambie what is the condition of your heart today. Amen. Yes. Ukishuhudia, nimewaambia shuhudia kama Yesu ni Bwana ndani ya moyo wako. Ndiye amekuleta kutoka Kisumu, amekutoka kutoka Nanyuki na Nakuru, umesafiri salama. Lakini zaidi ya yote wapendwa, Yesu ni nani? That makes the difference between the believer and the unbeliever. Kwa sababu shetani hawezi kiri kwamba Yesu ni Bwana. Bwana means master, Lord, Messiah. Are we together, my people? So let us finish up from where we, John chapter 7, verse 25. So what the devil will do today ni watu wapate kujua Yesu, lakini wasipate kujua Yesu ndiye nani? Bwana. Ama Yesu ndiye nani? Kristo. Ama Yesu ndiye nani? Masihi. Hizo mambo matatu they go together. Yesu ndiye Bwana. Yesu ndiye Kristo. Yesu ndiye Masihi. Hizo wafichwe, wabaki na Yesu tu. Hizi ni siri ninakuibia ambazo shetani asingelitaka ujue. Hebu fanya statistics. Uenda uliza watu pale, hata wale wanakunywa chang'aa nje. Unaamini Yesu? Pastor, na anatetemeka hivi pombe. Mimi naamini kabisa Yesu, Yesu naamini. Lakini hapo pengine deep, hapo ndipo shida iko. Hebu soma hiyo, soma hiyo.
Yohana 7 mstari 25.
25.
Basi baadhi ya watu wa Yerusalemu wakasema, je, huyu siye wanayemtafuta ili wamuue?
Aha, 26.
Na kumbe anena wasiwasi wala hawamwambii neno. Yamkini hao wakuu wanajua hakika ya kuwa huyu ndiye Kristo.
Je, hawa watu yamkini kuna hakika kwamba wanajua kwamba huyu anayehubiri ndiye Kristo? Unaona, that's the question we are talking about. The person who is just speaking to you is not an ordinary preacher, is not a prophet. This man is actually the Christ. Sema the Christ. Biblia ya Kiingereza imetumia jina the. The. Kwa Kiingereza unajua wherever the word the iko inamaanisha that is a word that has been said another time. The Christ, not Christ, the Christ. Hebu soma na Kiingereza one of you guys. Hiyo verse 26 tumalizia hapo.
It says, "Do the rulers know indeed that this is the very Christ?"
Do the rulers know indeed that this is the very what? So Christ was known that he would come, isn't it? Silijulikana Kristo anakuja. But people never knew who would be the Christ, the King, the Christ. Kitu ambacho kitaonyesha this is the Christ is the ability ya the Christ kuprophesy na kutenda miujiza ambayo sio ya kawaida. Na ndio maana ukisoma hapo chini verse 6, I think 6 wanauliza, hebu soma verse 6. Wind up with that verse 6. Wanauliza John chapter 7 verse I think 6.
Basi Yesu akawaambia,
No, no. Aha.
haujafika bado wakati wangu, ila wakati wenu siku zote upo.
No. Hiyo verse 7, verse 31. Soma 31. Soma 31. John chapter 7 31. The contention. Usi lose point. This is the point, watoto, as we wind up, watoto wa Mungu, as we wind up. The contention of the body of Jesus Christ today as was then is that Jesus may be the Christ. That is the big question, the big contention. Ushindani mkubwa ndani ya roho za watu ni kwamba huenda kwamba huyu ndiye haswa Masihi amekuja katikati yetu na tujamtambua, huenda ikawa. So people believed, lakini imani yao ilichanganisha sana na mashaka, na kama waliamini, waliamini through guesswork. Haleluya! Kwa sababu mstari wa 31 inasemaje, ndugu Kevin?
Nasema, na watu wengi katika mkutano wakamwamini,
Na watu wengi katika mkutano wakafanya nini? Wakamwamini. Aha.
wakasema, atapokuja Kristo,
Wakasema, atakapokuja Kristo,
je, atafanya ishara nyingi zaidi kuliko hizi alizozifanya huyu?
What do you understand by that verse? Let us finish with that verse. Wanaulizaje? Atakapokuja Kristo atafanya miujiza mingi kuliko mtu huyu. In other words, what are they saying? What are they saying in that statement? If we are waiting for one Christ who is to come, already we have a person doing mighty miracles, anafanya miujiza mingi. If there may be a Christ coming, a Messiah coming, a Master coming, a Lord coming, atafanya miujiza mingi kuliko hii mtu huyu anayofanya. In other words, what are they saying?
Yes, Christ.
Bila kukuwa very direct, what are the people saying?
Yes, Christ.
He is what?
Christ.
Hallelujah.
Amen.
Mnaona yale ambao wengine wanaona? In other words, wanasema this is what? Are we together? Hapa kuna mtu anafanya miujiza ambayo ni extraordinary. Vipofu wanaona, viziwi wamesikia, mapepo yanawatoka watu, hata aombi, anasema chukua godoro lako enda. Haombi vile tunaomba sisi na tunatoka jasho jingi, yeye anasema chukua godoro lako enda. Mwingine enda nawa macho, anampaka matope, nenda uoshe macho yako Siloamu. Mwingine Lazaro toka kaburini. Mtu ameoza siku 4 ananuka, toka kaburini. Na ashindi akisema Lazaro toka mara ya kwanza, Lazaro toka mara ya pili, vile tunasemanga Lazaro toka mara ya tatu, mara ya saba tuseme kwa sauti to nothing, Lazaro mara mo. This is not an ordinary preacher. Hallelujah. Lakini the devil makes sure hata akifanya hiyo miujiza, hata akifanya nini, hamtaamini. That is where the desperation of the children of God and the church is. Hata ifanyike nini, hawa roho iliamini, hata akifanya nini hatutaamini. Kwa habari zako mwenyewe unajua chapter 11 ya John, Yesu anamfufua huyo Lazaro.
Watu wanashtuka, wanasema hakika tujawahi ona mambo kama hii. Na chapter 12 wanasema aka kajamaa kalifufuliwa na huyo Yesu, tukapangie kukaua. The same people. Mtu wa kutoamini. Yesu akamwambia yule tajiri alikuwa anatesa Lazaro yule maskini. Kulikuwa na watu wawili katika Luka 16. Mmoja maskini alikuwa amekaa katika mlango wa tajiri pale. Tajiri alikuwa amepewa huduma ya mtu mmoja tu. Bwana sifiwe. Tajiri alikuwa amepewa huduma ya mtu ngapi? Huyu mtu mmoja nimekupatia huduma yake, mvike vizuri, muoshe vidonda vyake, maumbo aziwache kumramba. Lakini tajiri alishindwa huduma ya mtu mmoja tu. Tajiri katika Luke chapter 16 alishindwa huduma ya mtu mmoja tu. Ole wetu kama tutafundisha watu hapa hata kama ni wawili. Ole wangu kama sitafundisha watu neno la uzima hata kama ni mtu mmoja. Ole wangu. Maana Mungu anaweza kuwa ameniita kwa sababu ya mtu mmoja. Tajiri alipewa utajiri na Mungu kwa sababu ya mtu huyo mmoja, akaignore huduma. Biblia inasema na maskini Lazaro akafa, akachukuliwa kwenye kifua cha Ibrahimu, naye tajiri akafa, akazikwa kaburini. Akiwa kule Jehanamu katika mateso, akaona vile mambo yalivyo, akasema, Abrahamu, tafadhali tuma mhubiri, tuma wahubiri waende wahubirie ndugu zangu watano ambao waliona haya mambo huwa hawaamini. Mungu akasema hata akitumwa nani, wale walioko chini wa kutoamini hawatafanya nini? Hawataamini. Wako na Musa na manabii, waamini hao walio nao. Unbelief is a personal choice. Ukikuja katika condition ya roho yako, ukijua mimi I'm going to that church but I'm not believing, unbelief is a personal choice. There is nothing the Lord can do upon your unbelief. That is your personal choice. Hallelujah. So that's why wanauliza, if the Messiah would come, atafanya miujiza kubwa kuliko huyu mtu. So they are believing, but with a lot of doubt. This may be the Messiah. This may be the Messiah, but we don't know whether he is the one. Maana tunajua mahali nyumba yake iko, tunajua mahali meza yake ya kupiga randa inakaanga, tunajua mahali stuli zake huwa anauza wakiwa na baba yake. This may be the Messiah, but we are doubting. But on the other hand, hii miujiza siyo ya kawaida. But kama ni Messiah, atafanya kazi kama hizi. Now, that contention is what is in the body of Jesus today. Hallelujah. Next week, God willing, tutajifundisha the danger of unbelief. The danger of what? Hata tujaguza mahali, leo tumeguza, tumescrap tu juu. Tutanena zaidi, ninakuomba upate kuja wiki inayokuja, Bwana akituwezesha. Tusiwe wenye kutoamini, tuwe watu wa kuamini Yesu. Kwamba Yesu ndiye nani? Masihi wa Mungu, ama ndiye Kristo, na kwamba Yesu ndiye Bwana. Amen. Tusimame kwa miguu yetu. Amen. Amen. Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mwambie Bwana asante. Thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord. Mwambie Bwana asante, yuko mahali hapa. Baba, tuko hapa. Baba, tuko hapa. Baba, tuko hapa. Baba, tuko hapa.
Ajili. Sema Baba, Baba wa mbinguni, tuko Baba, Baba wa mbinguni,
Tuko hapa. Baba, tuko hapa.
Baba, Baba, tuko hapa Baba, tuko hapa Baba.
Baba, tuko hapa, tuko hapa kwa ajili yako Yesu,
Sema Yesu, mwana wa Mungu,
tuko hapa.
Yesu, Yesu, mwana wa Mungu, Yesu, Yesu,
Yesu, tuko hapa. Yesu, tuko hapa, tuko hapa kwa ajili yako.
tuko hapa Yesu, Yesu, imba Roho,
Roho,
Roho wa Bwana,
tuko hapa.
Roho wa mbinguni, Roho, Roho wake Bwana, tuko hapa Roho,
Roho, tuko hapa. Roho, tuko hapa, tuko hapa kwa ajili yako Baba,
Roho, imba Baba wa mbinguni,
tuko hapa.
Baba, ewe Baba,
Baba, tuko hapa.
sema Baba, ewe Baba, hapa Baba,
Baba, tuko hapa, tuko hapa kwa ajili yako Yesu,
ewe Baba, tena Yesu, mwana wa Mungu,
tuko hapa.
sema Yesu,
Yesu,
mwana wa Mungu,
tuko hapa.
sema Yesu,
Yesu, tuko hapa, tuko hapa kwa ajili yako.
mwana wa Mungu, Yesu, Yesu, tena Roho
Roho, tuko hapa.
Takatifu, sema Roho
Roho, tuko hapa.
Takatifu, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana,
Roho, tuko hapa, tuko hapa kwa ajili yako.
ewe Roho. Mwambie Bwana tuko hapa kwa ajili yake. Fungua roho yako na kinywa chako. Uko hapa kwa ajili yake peke yake. Yeye ni mwaminifu. Yeye ndiye Bwana wa mabwana. Jina lake ni Imanueli. Jina lake ni Kristo. Jina lake ni Masihi. Maana yake ni mpakwa mafuta aondoaye dhambi ya ulimwengu wote. Ilitupasa tuwe na kuhani mkuu wa aina hii, asiyekuwa na mawaa, aliyejitenga na wenye dhambi, aliyeinuliwa juu kuliko mbingu zote. Jina lake ni Bwana wa mabwana. Kwa kuwa imeandikwa, ukiamini Bwana moyoni mwako na kukiri kwa kinywa chako kwamba Bwana Mungu alimfufua kutoka kwa wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini akapata haki, na kwa kinywa mtu hukiri akapata wokovu. Haleluya! Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana.